Naam, mtazamaji wa Trend TV, e bwana, ni kwamba watu wanazidi kuibuka wakiwa wanamkosoa the way ambavyo WILLY POUL alivyo behave katika siku ya show ambayo ili happen kule Kenya siku ya jana. Umeona bwana, usiku wa kuamkia jana yani. So ni kwamba mambo yamezidi kuwa mazito, na moja kati ya watu ambao ni wadau ambao huaga wanazungumza kuhusiana na vitu ambavyo vina trend mitandaoni, huyu hapa bwana si mwingine bali ni YJ. YJ bwana amekuwa siku hizi akizungumzia vitu vingi sana ambavyo vina trend katika mitandao ya kijamii. So this time around YJ bwana amezungumzia hii issue na hajapendezwa kabisa na kitu ambacho WILLY POUL amekifanya, na ameweka wazi kuhusiana na sapoti kubwa ambayo WILLY POUL ameipata kutoka Tanzania, yani kwamba wasanii wa Tanzania ndio ambao wamembrand na kumtengeneza WILLY POUL akafahamika, sio Tanzania, akafahamika huko Kenya, kwa sababu unaelewa kabisa kwamba hapa Bongo watu wengi sana hawamjui WILLY POUL ni nani, na ndio maana hata katika comment section bwana, ukipita watu wengi sana wanauliza kwamba huyu ndo nani, ameimba nini, ni comedian au watu wanajiuliza hivyo, it means kwamba hawamfahamu WILLY POUL ni nani, lakini ni mshikaji ambaye alishawahi kufanya kazi na Vanny Boy zamani kidogo, lakini pia amefanya kazi nyingine na Nandy. Umeona bwana. Kwa hiyo watu wengi sana nadhani watakuwa wanafahamu hizo ngoma. Kwa hiyo ukienda ukimsearch huko YouTube nadhani utaweza utamkumbuka. So ni msanii ambaye ni msanii kutoka Kenya na amepata backup kubwa sana kutoka Tanzania, japokuwa hajawahi kupata nafasi ya kuja kuperform huku. Unajua kabisa kwamba Tanzania wasanii ni nyomi na uwaga waagize wasanii wote wale kutoka nchi jirani, sana sana labda uwaga wanatoaga wasanii kutoka mbali kama vile the way ambavyo Wasafi Festival wanafanyaga, wanamletaga Wizkid, Davido na wasanii wengine kuja kuperform, au wasanii wanavyofanyaga labda Fiesta na baadhi ya venue kubwa hapa Tanzania uwaga zinatoaga wasanii kutoka Marekani na sehemu nyingine tofauti tofauti. So hakunaga msanii wa Kenya ambaye anakujaga huku kuperform kama main act. Umeona, yani wasanii wa kutoka Kenya wakijaga hapa Tanzania kuperform, waga wanakujaga kuperform kama wasindikizaji. Na sio kwa ubaya, ni kutokana na level ya mziki wao jinsi ilivyo. Tofauti na wasanii wa Bongo wakiendaga kule Kenya wanaendaga kuperform kama main act, yani kwamba event wanatangaza kwamba msanii mkubwa anayekuja ni msanii kutoka Tanzania, huenda akaenda Harmonize, akaenda DIAMOND au Alikiba, au sometimes huaga anaendaga Rayvanny, Mbosso. Huwezi amini ni kwamba Mbosso naye pia akiendaga Kenya huaga anaendaga kuperform kama main act. Umeona, hao wengine huaga wanakuaga kwa ajili ya kusindikiza. Umeona, kama the way ambavyo WILLY POUL alivyo katika show ambayo ili happen usiku wa kuamkia jana, alikuwa ni kama msanii wa kusindikiza, lakini main act alikuwa ni DIAMOND, and then wengine walikuwa ni wakina Zuchu, Khaligraph Jones, Rayvanny pamoja na Mejja. Umeona bwana, hao ndo wasanii wakubwa katika hiyo show, ukiachana na DIAMOND ambaye ndo alikuwa main act, lakini hao wengine wakina WILLY POUL na wengine kibao walikuwa hata kwenye poster walikuwa wamewekwa kwenye vipicha vidogo vidogo kabisa kwa chini. So kila kitu nadhani kinakuwa kinajieleza. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na watu wengi sana kikweli wameona kwamba huyu jamaa kidogo amekuwa mieyusho, yani amezingua kwa namna moja au nyingine. Kitu ambacho amekifanya bwana ni jambo fulani hivi ambalo hakuna mtu alikuwa na expect, lakini unaelewa kwamba sometimes huaga vijana au wasanii ambao wanajitafuta lazima wataendekeza zaidi kiki, wanatafuta attention, na utapata wapi attention wakati umepata fursa ya msanii mkubwa kama DIAMOND Platnumz kutua nchini kwako na mna perform jukwaa moja? Kwa hiyo lazima utafute ngori za namna moja au nyingine ili utengeneze attention, na ukijua kabisa kwamba wewe ukiwa kama ni mzawa wa nchi yako, basi lazima watu watakupa backup kwa sababu wewe ni wa kwao. Umeona bwana, na hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Kwa hiyo amemhusisha DIAMOND wa watu bila hata hatia. DIAMOND hajamzuia mtu yoyote, DIAMOND hajampiga mtu yoyote, hata hao mabouncer ambao walimtandika WILLY POUL sio mabouncer wa DIAMOND, bali walikuwa ni mabouncer wa ile event, kwa sababu mabouncer wa DIAMOND hawakuwa wanavaa reflector. Nadhani utakuwa unaelewa kwamba mabouncer wa DIAMOND Platnumz hawavaagi reflector. Wale waliovaa reflector ni maaskari ambao waliajiriwa na venue ya pale, yani event promoters ndio waliajiri wale watu pale, security ndio huaga wanavaa reflector. Kwa hiyo waliomtandika makofi ni security wa pale pale Kenya. Wamemchapa mshikaji, wameona kwamba ana wenge. Na bouncer wa DIAMOND hawezi hata akasogea kwenye stage wakati DIAMOND hayupo. DIAMOND alikuwa yuko kwenye gari. Onesmo anasogeaje kwenye jukwaa kutafuta nini wakati mtu ambaye anamlipa kumlinda yupo kwenye gari? Onesmo alikuwa yuko kwenye gari la DIAMOND, nje ya gari la DIAMOND muda wote. Ushaelewa? Kwa hiyo kwenye kwambo mambo ya kukuza kuza ndo hapo anasema kwamba bouncer wa DIAMOND amempiga na vitu vingine kama hivyo, ili mradi tu DIAMOND ahusike hapo ili waweze kutrend. So hivyo ndivyo situation ilivyokuwa. So huyu hapa mdau mwingine ana ghadhabu kwelikweli, anaitwa YJ, amezungumzia swala hilo. Nataka Umsikilize hapa kitu ambacho amekisema kuhusiana na hiyo situation ambayo imehappen huko Kenya usiku wa kuamkia jana.
Nimesikitishwa na kitendo cha WILLY POUL na Eric Omondi. WILLY POUL umekuja Bongo, mziki wako haujanyooka. Wakina Nandy wanakunyoosha, wanakupiga msasa, wanakusaidia ujue kuimba vizuri, uonekane kwenu na wewe unajua kuimba. Lakini leo hii unataka kupambana wewe na DIAMOND. Wewe unamweza DIAMOND kweli wewe? Wewe una akili timamu, unajua tu muziki umetoka na wapi wewe? Wewe mtoto wa juzi tu sasa hivi unakuja kuongea eti nataka kuimba mimi kabla ya DIAMOND. Wewe mzima kweli wewe? Wewe una akili timamu kweli wewe? Usijifananishe na vitu ambavyo sio level yako. Sawa, DIAMOND anatakiwa apande mwisho, lakini mtu kasema ana dharura, na maana lazima asikilizwe. Then akishapanda kwenye jukwaa, wewe ndio upande. Inapigwa nyimbo ya Rayvanny na wewe unafanya naye, unakwenda kutoa takataka hiyo. Takataka ni wewe hapo, mpumbavu wewe, usiojitambua. Una akili timamu wewe? Wewe una akili timamu kweli wewe? Ungekuwa na akili timamu usingeitoa nyimbo, sababu nyimbo ndio imekusaidia wewe ukafika mbali. Ukiacha akina Nandy, akina nani wanakusaidia? WILLY POUL, Rayvanny kakusaidia sana. Leo unamwona takataka. Kweli binadamu hawana wema. Wewe mmoja hapo una wema unaonekana. Sisi Bongo ndio tumekusaidia kila hilo na Bongo kitu kibaya si kitu gani? Yaani umeniumiza sana moyo wangu wewe. Nilifikiria vitu vingi sana WILLY POUL. Na Eric Omondi unapenda sana vurugu vurugu, unapenda machafuko machafuko. Machafuko fanya kwenu. Sisi wa Tanzania ni nchi ya amani, nchi yenye furaha. Nchi ya Mama Samia inataka uhuru na amani, haitaki ghasia ghasia wala vurugu. Wewe vipi wewe? Mbona kama hujielewi? Bwana mwenzako Eric Omondi nyie hamjielewi, nyie mataira nyie. Kwa sababu mngekuwa na akili timamu mngependa upendo na amani. Tanzania ni nchi ya upendo na amani. Mziki mzuri unatembea. Mziki wenu gani mmetembea nyie? Mziki wa DIAMOND unatembea, mziki wa Tanzania unatembea.
Yeah, so huyo alikuwa ni YJ akiwa anazungumzia hiyo situation ambayo ilikuwa imehappen. Anaonekana kwamba kupendezwa na vitu viwili. Kwanza kabisa suala la WILLY POUL kuanzisha fujo na pili almost vitu vitatu. Pili ni kwamba hajapenda the way ambavyo Eric Omondi kujihusisha na hii situation, kwa sababu yeye naye pia ni mtu ambaye anapokelewaga vizuri sana huko Tanzania, umeona eh? Lakini hii issue imeonekana kama vile yuko na ubaguzi, amepick side. Lakini pia vile vile anaonyesha kwamba hajapendezwa na suala la WILLY POUL kutoa kashfa kumuhusu Rayvanny na kusema kwamba wakati wimbo ambao amefanya na Rayvanny unapigwa akasema toa hiyo takataka. So hivyo ndivyo situation ilivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, toka tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.